Mambo ni vipi mtazamaji wangu? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion? Karibu sana katika chaneli, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe chaneli yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau upo na mie Miss Kidizei kama presenter kwa ajili ya kukuletea zile update mbalimbali ambazo zinahusiana na mastaa wetu. Na leo bwana, nataka nikuletee na update ambayo inamhusisha mwanadada Tanasha Donna. Mwanadada Tanasha Donna anawapenda mashabiki zake zote akilala, anawapenda sana mashabiki zake zote na akilala mpaka aseme haya, kutokana na kitu ambacho mwanadada Tanasha Donna anavyowapenda na anavyowakubali mashabiki zake. Hivyo hata akilala lazima aseme kitu kuhusiana na mashabiki zake ambao wao kama wao ndio watu ambao waliweza kumfanya mwanadada Tanasha Donna sasa hivi aweze kuitwa Tanasha Donna, lakini pia mwanadada Tanasha Donna aweze kupiga hatua katika kazi yake hiyo ya muziki, lakini pia mwanadada Tanasha Donna sasa hivi kuwa kama Donna Donna kweli kweli. Na kitu hicho ambacho bwana kinamfanya mwanadada Tanasha Donna kila anapotaka kulala huwaambia mashabiki zake ni kuandika neno good night, lakini pia kuweka caption vya love love ya kwamba anawapenda sana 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 mafansi wake, mashabiki zake ambao wao kama wao sasa hivi wameweza kumfanya mwanadada Tanasha Donna awe Tanasha Donna na aweze kupiga hatua zaidi sana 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 katika kazi yake hiyo ya muziki. Mwanadada Tanasha Donna ana upendo na kila mtu ambaye anamsupport, lakini pia hata wale wasiomsupport, kwa sababu yeye kama yeye ni msichana ama ni mwanamke ambaye ana upendo sana na watu, lakini pia ni mwanadada ambaye ni mkimya sana, hana gaskendo mbaya mbaya, lakini pia ni mwanadada ambaye anajielewa, na kitu hicho bwana ndio kitu ambacho kinawafanya watu wengi wanaweza kumkubali Tanasha Donna ama wanamkubali sana mwanadada Tanasha Donna, kwa sababu ni mwanadada ambaye anaonekana hana mambo mengi, ni mwanadada ambaye anakubalika, lakini pia yeye kama yeye anajikubali, lakini pia yeye kama yeye anajiamini, lakini pia yeye kama yeye ni mwanamke ambaye ni mchapakazi, kwa sababu tunaona vitu ambavyo vinaweza kuendelea huko katika kazi yake. Ni msanii ambaye hana hata miaka 2 katika kazi hiyo ya muziki, lakini ni msanii ambaye ana mafanikio sana, lakini pia tunaona kazi zake zinavyozidi kusonga mbele na jinsi anavyozidi kufanikiwa katika kazi yake hiyo ya muziki. Lakini pia ni mwanadada ambaye ana upendo, na ndio maana kila anapolala ama anapotaka kulala huwatumia mafansi wake, huandika kitu katika Insta yake na kuweza kuwaambia marafiki zake, mashabiki zake wote anawatakia usiku mwema, lakini pia na kuonyesha vicaption vya love love ya kwamba anawapenda wote. Wewe kama wewe una maoni gani kwa kitu ambacho mwanadada Tanasha Donna kama yeye anahisi kwake ni perfect sana kufanya hivyo kila inapoitwa usiku na kila anapotaka kulala, yeye huwatumia mafansi wake wote ama huwatakia usiku mwema. Wewe kama wewe dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Ulikuwa nami Miss Kidizei na mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion? Karibu sana katika chaneli, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe chaneli yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau upo na mie Miss Kidizei kama presenter kwa ajili ya kukuletea zile update mbalimbali ambazo zinahusiana na mastaa wetu. Na leo bwana, nataka nikuletee na update ambayo inamhusisha mwanadada Tanasha Donna. Mwanadada Tanasha Donna anawapenda mashabiki zake zote akilala, anawapenda sana mashabiki zake zote na akilala mpaka aseme haya, kutokana na kitu ambacho mwanadada Tanasha Donna anavyowapenda na anavyowakubali mashabiki zake. Hivyo hata akilala lazima aseme kitu kuhusiana.
na mashabiki zake ambao wao kama wao ndio watu ambao waliweza kumfanya mwanadada Tanasha Donna sasa hivi aweze kuitwa Tanasha Donna, lakini pia mwanadada Tanasha Donna aweze kupiga hatua katika kazi yake hiyo ya muziki, lakini pia mwanadada Tanasha Donna sasa hivi kuwa kama Donna Donna kweli kweli. Na kitu hicho ambacho bwana kinamfanya mwanadada Tanasha Donna kila anapotaka kulala huwaambia mashabiki zake ni kuandika neno good night, lakini pia kuweka caption vya love love ya kwamba anawapenda sana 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 mafansi wake, mashabiki zake ambao wao kama wao sasa hivi wameweza kumfanya mwanadada Tanasha Donna awe Tanasha Donna na aweze kupiga hatua zaidi sana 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 katika kazi yake hiyo ya muziki. Mwanadada Tanasha Donna ana upendo na kila mtu ambaye anamsupport, lakini pia hata wale wasiomsupport, kwa sababu yeye kama yeye ni msichana ama ni mwanamke ambaye ana upendo sana na watu, lakini pia ni mwanadada ambaye ni mkimya sana, hana skendo mbaya mbaya, lakini pia ni mwanadada ambaye anajielewa na kitu hicho bwana ndio kitu ambacho kinawafanya watu wengi wanaweza kumkubali Tanasha Donna ama wanamkubali sana mwanadada Tanasha Donna, kwa sababu ni mwanadada ambaye anaonekana hana mambo mengi, ni mwanadada ambaye anakubalika, lakini pia yeye kama yeye anajikubali, lakini pia yeye kama yeye anajiamini, lakini pia yeye kama yeye ni mwanamke ambaye ni mchapakazi, kwa sababu tunaona vitu ambavyo vinaweza kuendelea huko katika kazi yake. Ni msanii ambaye hana hata miaka miwili katika kazi hiyo ya muziki, lakini ni msanii ambaye ana mafanikio sana, lakini pia tunaona kazi zake zinavyozidi kusonga mbele na jinsi anavyozidi kufanikiwa katika kazi yake hiyo ya muziki. Lakini pia ni mwanadada ambaye ana upendo, na ndio maana kila anapolala ama anapotaka kulala huwatumia mafansi wake, huandika kitu katika Insta yake na kuweza kuwaambia marafiki zake, mashabiki zake wote anawatakia usiku mwema, lakini pia na kuonyesha vicaption vya love love ya kwamba anawapenda wote. Wewe kama wewe una maoni gani kwa kitu ambacho mwanadada Tanasha Donna yeye kama yeye anahisi kwake ni perfect sana kufanya hivyo kila inapoitwa usiku na kila anapotaka kulala, yeye huwatumia mafansi wake wote ama huwatakia usiku mwema. Wewe kama wewe dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Ulikuwa nami Miss Kidizei na ndiye nilokuletea.